Tumewaita hapa leo kwa sababu leo tarehe 19 Novemba ni siku ya choo duniani, na kauli mbiu ya mwaka huu ni miundombinu endelevu inaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kila tarehe 19 ya Novemba kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya choo duniani, na shirika la WaterAid duniani kote linaungana pamoja na taasisi nyingine katika kuadhimisha siku hii. Kauli mbiu ya mwaka huu ni miundombinu endelevu ya choo inaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mafuriko ni moja ya matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi yanayoharibu miundombinu ya choo duniani kote. Linapotokea hili sasa, linaacha baadhi ya watu bila hiari kujisaidia popote, na hii inasababisha kuwa na ongezeko la magonjwa kama kuhara na homa ya matumbo pamoja na kipindupindu. Inakadiriwa kuwa asilimia 45 ya watu duniani ndio wana vyoo bora vyenye miundombinu ambayo inaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kulingana na utafiti huu uliofanywa na Mamlaka ya Takwimu Tanzania ya mwaka 2007 na ripoti ya kitaifa ya mazingira kuwa kufikia mwaka 2017 inakadiriwa asilimia 70 hadi 80 ya Watanzania waishio mjini hawakuwa na miundombinu imara ya vyoo na huduma za uzoaji taka, hasa zile za chooni. Kufikia mwaka 2016 ni miji 10 tu Tanzania ilikuwa na mifumo ya maji taka ambayo hata hivyo bado haijakidhi mahitaji, hasa kwa watu wanaoishi mjini. Hivi sasa miundombinu ya choo inaelemewa kutokana na ongezeko la ukuaji wa miji na majiji nchini Tanzania. Katika miaka hivi karibuni wote tumekuwa tukishuhudia ni jinsi gani ambavyo mvua kubwa zimesababisha maafa makubwa kwenye biashara za watu, makazi pamoja na vyoo, na kuacha watu bila makazi na sehemu za kujisaidia. Kwa kulitambua hilo sasa, shirika la WaterAid Tanzania kitu tulichokifanya ni kuwapatia watu wanaojihusisha na biashara ya kuzoa na kuchukua maji taka mikopo yenye riba nafuu, au kwa Kiingereza tunaita soft loans, ili waweze kukuza biashara zao. Mikopo hii huwa wanaitumia kununulia vifaa kama vile buti na koleo na kuwafikia wananchi wengi zaidi ili kupunguza adha za kujaa kwa vyumba vya choo katika miji yenye misongamano ya watu. Na wao kwa kufanya na wao wenyewe wakijikinga na magonjwa, hivi tunakuwa tunamwezesha pia mfanyabiashara kuwa na kuongeza kipato. Pia WaterAid Tanzania wametengeneza kitu kinaitwa Decentralized Wastewater Management System katika wilaya ya Temeke na Zanzibar. Huu ni mfumo ambao unachukua maji taka nyumbani na kuyapeleka sehemu ambayo maji hayo huwa yanahuishwa na kuwa maji yenye uchafu kidogo yanayoweza kutumika na katika umwagiliaji kwenye kilimo na mengine kutengeneza biogas. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutupatia ushirikiano wa kutosha katika kuratibu na kusimamia mradi huu. Na nukuu maneno ya kaimu mkurugenzi mkaazi wa WaterAid Tanzania kuhusiana na siku ya choo duniani. Mabadiliko ya tabia nchi na usafi wa mazingira ni vitu viwili vinavyohusiana. Hatuwezi kuongelea kimoja bila kingine. Kuwa na mifumo bora ya vyoo haisaidii tu kuzuia magonjwa bali pia kulinda jamii dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuwa na mifumo bora ya vyoo haisaidii tu kutulinda pamoja na magonjwa bali pia kulinda jamii dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Shirika la WaterAid Tanzania limekuwa na ushirikiano mkubwa na serikali ya Tanzania katika kuendesha mtambo ambao unabadili maji taka kuwa gesi. Mradi huu unasaidia sana wakazi wa Temeke ambao wanakabiliana na changamoto za management ya maji ya taka kutokana na wingi wa watu katika wilaya hiyo. Kama nchi tulikotoka ni mbali na tunakoelekea pia si karibu. Katika kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala yanayohusiana na vyoo pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Naisihi serikali pamoja na wadau wa usafi wa mazingira kwa nafasi zao kuzidi kusaidia jamii ambazo bado hazina vyoo bora na mifumo bora ya maji taka ambayo itaweza kukabiliana na hatari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile mvua kubwa ambazo tunaona zinaendelea hata kipindi hichi katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Mwisho wa kunukuu. Ila pia WaterAid Tanzania tulifanya majaribio ya aina mbalimbali za vyoo katika mikoa minne ambayo ni Dodoma, Manyara, Dar na Singida. Ambapo baada ya hapo tukatengeneza mwongozo wa kitaifa kwa ajili ya shule za msingi mwaka 2017, ila pia tulitengeneza muundo wa kiufundi mwaka 2018 ambao kwa sasa unatumika na Wizara ya Elimu nchi nzima. Baada ya kusema haya sasa, tunaisihi serikali na wadau wa usafi wa mazingira nchini Tanzania kuwekeza fedha nyingi zaidi katika mipango miji pamoja na mifumo ya maji taka ili kila mtu kila mahali aweze kuwa na choo bora na hali ya usafi katika vyoo hivi ambavyo vinategemewa viweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha maafa kwenye miundombinu ya taifa. Hivi vyote katika kupunguza magonjwa ambayo yanasababishwa na kula kinyesi. Serikali na wadau ikiwa pamoja na sisi WaterAid Tanzania tukae pamoja na kujadili ni kwa namna gani tunaweza kuboresha miundombinu hasa katika maeneo ya mijini ili kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii zetu kuwa na vyoo ambavyo vitahimili mabadiliko ya tabia nchi. Ila pia kuwa na vyoo vya umma ambavyo vitajali watu wenye mahitaji maalum. Majadiliano haya tunaomba katika bajeti yafikiriwe ili kuongeza huduma mjini pamoja na vijijini.
Na napenda nianze na swali namba 1 ambalo ni hali ya vyoo ya nchini ikoje kwa sasa. Kwa sasa hivi tulikuwa tunapata kwenye taarifa ambazo zipo hivi karibuni ni kwamba 83% ya Watanzania wana vyoo, lakini kati ya hao ni 18% ambao wanaonekana wana vyoo bora, ambavyo labda tungeweza kupenda kuvisemea kwamba choo bora ni choo aina gani ambacho kina kuta nne, kina bati au sehemu ya kujifunika, na pia kinasafishika, kina mlango na vile vile kina sehemu ya kufunga. Kwa hiyo asilimia hizo ndo ambazo kwa sasa hivi Tanzania ipo ina vile vyoo bora ni 18, lakini 83 ni kwamba wana vyoo. Sisi kama wadau tuna teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikafanyika sehemu ambazo kuna vyoo, kuna mafuriko. Mojawapo ya hizi teknolojia zimejaribishwa nchi ambazo ni mbalimbali, kama alivyosema kwamba shirika la WaterAid linafanya kazi nchi tofauti na mojawapo ni Tanzania, lakini kuna nchi zingine 38 tunazofanya kazi. Kuna sehemu ambazo unaweza ukajenga zikawa umeweka kama ngazi lakini ni ya kuchimba, ili uweze siku ambapo kuna mafuriko unaweka peke yake ile nyumba ya juu ili wananchi waweze kuitumia na waweze kupata huduma hata pakiwa na mafuriko. Vile vile kuna nchi ambazo wanatoa vimfuko laini, kwa sababu siku zile za mafuriko unaweza kukuta mtu hawezi kutoka ndani kwenda nje. Kwa hiyo kuna vimfuko laini vinaitwa people bags, lakini hivyo vimeshaonekana kwamba duniani vinasababisha sana sana taka ngumu ambazo haziharibiki haraka. Kuna teknolojia aina zingine pia ya kuweza kuweka zinaitwa mobile toilets ambazo vyoo ambavyo vinaweza vikaondolewa leo vikawekwa baada ya muda vikaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo zile mobile toilets ambazo zinakuwa zina sehemu ndogo za kuweza kuweka choo kipindi cha mafuriko vinatumika, baada ya hapo vinaondoka. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika katika kusaidia kupata huduma ya choo kipindi cha mafuriko.